Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukiwa hapa, kitu cha muhimu sana ni kukutana na Bwana Mungu kwa njia yoyote ile, maana ujio wetu hapa ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuwa ulitafuta masomo yakakushinda, unaweza kuwa ulitafuta ndoa pia ikakulemea, kama hata ukaipata, lakini zaidi sana Muumba ambaye ndiye Mwenyezi.
Amen. Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Unaweza kuwa ulijaribu kazi, pengine ulifaulu ama ilikuchenga. So that is not a big deal now. The most important thing is not to seek God.
Hallelujah.
Kwa vyovyote vile, hata kama utaguza tu upindo wa vazi lake,
Amen.
itakuwa ya maana kuliko.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Pengine hatujulikani sana, wala hatujulikani na watu. Hata hivyo, si juhudi zetu kwamba tujulikane na watu. Azimio kubwa ndani mwetu ni kumjua Bwana.
Amen.
Paulo anasema angetamani kwamba amjue pamoja na uwezo wa kufufuka kwake. Ikiwa utaishi ndani ya Ukristo na tamanio lako si kumjua Bwana, ni kupata utajiri,
Yes.
ni kupata vitu za dunia, basi wewe umepotea. Praise the Lord.
Hallelujah.
So leo hii tuko hapa tusikize kwa Bwana whichever way. Anaweza kuongelesha kwa njia ya Roho Mtakatifu, anaweza kukuongelesha through scriptures,
Hallelujah.
anaweza kukuongelesha through his son, anaweza tumia your fellow sister and brother here and you'll be encouraged na utafaulu. Praise the Lord.
Hallelujah.
Last week tulikuwa tuna share habari ya nani? Wana share habari ya wana wa Israeli wakitolewa matekani. Then tuligundua kwamba baada ya paupa na pakawa za Farao, Ilipowadia muda wa Mungu kujifunua, Farao kisha mfukuza Musa kwamba ondoka mbele yangu, usije ukaonana nami wala usitazame uso wangu tena, maana sikutaka kuona uso wangu, you will be killed, utauawa kabisa. So never come back. So Mungu akaambia Farao, akaambia Musa, kungali na jambo moja ambalo nataka nifanye. Na Farao akawaachilia. Kila mmoja wenu atoe sadaka mwana kondoo kwa Bwana.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Nami nitatuma malaika wa mauti kwa nyumba za Wamisri, na kila mzaliwa wa kwanza wa uzao wa Kimisri, hata ng'ombe zao, kila mnyama wa kufuga, wa yote ambaye ni mzaliwa wa kwanza, he must die. Hiyo ilikuwa ghadhabu ya Mungu. So walioamini neno la Bwana wakapokea maagizo yale na wakatenda kadri na jinsi walivyoelekezwa,
Hallelujah.
na ile damu itiwe kwenye mimo na vizingiti vya milango. Condition ya yule mnyama katika kuandaliwa kwake hakitaongezwa kitu kingine chochote ndani. Mapochopocho ya mapishi yale ya kufanya chakula sijui kinukie ama kifanyike ladha gani, hizo zote hazikuhitajika kamwe kwa dhabihu ya Bwana.
Yes.
Iliandaliwa kavu kavu, hata vitunguu zenye unapenda eti ziweke juice kwa mchuzi, hazikutakikana hapo, kwamba yule dhabihu ataandaliwa, atachomwa vivyo hivyo,
Amen. Amen.
na kuliwa kwake ataliwa kwa njia ya kitofauti. Mtafunga mishipi zenu, mtafunga viatu vyenu kama, mtakuwa na rungu zenu mikononi, na mtamla hadi mmesimama. Unaonaje? Tangu kuzaliwa ushawahi kula kama umesimama? Mtu anataka ajigosia,
Yes.
alafu aseti.
Hapo sasa. Hapo hapo.
Praise God. God. Ililiwa kwa njia ya kitofauti.
Amen.
Sema amen. Na Farao kadhani ni mchezo. Sasa alisikia hata aone Musa amekaribia ikulu yake, Musa hakwenda huko. Sasa ukatoka. Oh, sasa walikuwa kwa kachumbari, kama wewe ni fast uko kwa kachumbari, jirani yake anashtuka, huyu zangu ako namna gani? Kumbe umeenda. Anakuuliza be hani, anakuta alikuja usiku. Sasa wazonyi walipatikana kwa kachumbari usiku, watu walifagiliwa mbali. Faraho anasikia akashindwa, nduru huku nduru huku. Hey. Yeye mwenyewe ndiye alicommand, iteni Musa. Let praise the Lord.
Hallelujah.
Mungu akisha act,
Yes.
hata wale wenye wanakuroga utasikia wakijisalimisha.
Amen. Yes. Hallelujah.
Anasema alikuwa amechukua nini yako ile ya ndani inaitwa ngoma. Kumbe wewe uko hapa na sema hakuna.
Akufe kwa jina la Yesu.
Ukisikia Mungu amesema usiwache mchawi kuishi. Unaweza mbembeleza, unaweza sijui negotiate na yeye, sijui kureconcile. Eliya aliwachinja 400 na upanga, ataenda mbinguni. Praise the Lord.
Hallelujah.
Think about it. So shida sasa, baada ya Mungu kutenda jambo jema, Farao akishajisalimisha na kusarenda, akamwambia sasa ondokeni. Alikuwa amemwambia sijui mtaenda, hamtaenda na watoto wenu, sijui mtaenda, hamtaenda na ng'ombe zenu, sijui mwache tu watoto wenu wakae hapa, muende tu wazee wachache mwabudu Mungu.
Yes.
Aliwaambia sasa, Musa alikuwa amemwambia hata ufa mmoja, one hoof, ukwatu, bwana nimetranslate Kibaluya, ukwatu hata mmoja wa mnyama wetu abaki ndani ya Misri.
Yes. Yes.
Sema amen. Haupaswi kuruhusu hata ukwatu. Musa alimwambia hata ukwatu mmoja hapa Misri haibaki. Imagine wakati God anakuja kukudeliver. Mungu anataka kukudeliver na mtoto wako na kazi ya mikono yako na pesa ya mikono yako na utajiri wako. Sema amen. Sio akudeliver nao awache pesa zako kwa mikono ya maadui. No, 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 no. No, no, no. Hesabu ya Mungu wakati anakudeliver ni kwamba wewe, pesa ya mikono yako, baraka za maisha yako, destiny ya maisha yako, everything lazima itolewe katika mikono ya maadui. Sema amen. Mungu sio kubahatisha, no, no. Anaposimama kufanya kazi yake kwa maisha yako. Watu wajini wetu wanakuja, Musa akaambia Israeli, nyamazeni tu, mtaona wokovu wa Bwana.
Hallelujah.
Musa tunapita. Musa akaambia tulieni,
Yes.
tulieni, muone wokovu wa Bwana. Kuna vitu zingine unafaa kutulia, usibabaike. Hii kubabaika ndio mbaya. Haufai kubabaika, haufai kubabaika. Hata umbwa ikibweka, usibabaike, usibabaike, usibabaike. Sema amen. Hapana babaikia dogi. Ati wo, ati nitakuchapa dogi, nitakuchapa. Ah, ah. Move ahead. Move ahead. Move ahead. Move ahead. Sema amen. Usibabaishwe na dogi. Maana ukimjua yeye unayemwamini. Don't worry about dogi. Ni haki ya dogi kubweka. Na ni kawaida yake ibweke. Wachana na dogi ibweke. Move ahead. Move ahead. Move ahead. Move ahead. Wameniuliza kwa nini sijazaa. Wananiuliza nimepata kwa mtu Nairobi. Wacha ibweke. Don't mind. Don't mind about it. Praise the Lord. Move ahead. So, hili lilikuwa somo letu la last time. Sitaki kulizungumzia sana maana I'm being attempted to preach.
Go ahead.
Na tuna mtumishi wa Mungu hapa ametutembelea leo.
Go ahead.
Kwa mtumishi wa Mungu hatuongeleshe. Sasa tulikutana na problem kubwa, challenge. Challenge that changes Challenge that changes.
Yes.
Challenge yenye inabadilisha. Yaani challenge inataka kuja kubadilisha mema yenye Mungu anafanya. Sema ishindwe. Sasa kukapatikana kitu kingine wakati wana wa Israeli wanatoka, kukapatikana na watu wanaitwa mixed multitude. Wakajoin this chosen generation na wakaanza kuenda nayo. It was a disaster to the children. Maana these people all the time waliinuka against God. Sijui tunataka nyama, sisi tunataka nyama. No. What's wrong with you? Tunakumbuka nyama yenye tulikula Misri, tulikula huko tikiti maji, watermelon za Misri. Vitunguu saumu za Misri. Wabane. Mixed multitude. Walileta disaster katika safari ya wana wa Israeli ya kwenda Kanaani. And waka create confusion hata kwa wana wa Israeli. Mixed multitude.
Yes.
Angalia sana, who is your friend? Don't make everybody to be your friend.
Amen.
Especially in the spiritual issues. Watu wengi wamekufa prematurely kwa sababu ya marafiki wao. Mixed. Sijui kwa lugha ya mama yako inaitwa. That was our key verse. Mixed multitude was our theme. Mixed multitude. So as a Christian, Biblia inasema yale yaliyoandikwa yaliandikwa ili tujifunze. Are we together?
Yes.
Iliandikwa ili tujifunze. Maana Mungu hawi rangi ya kupumbavu. So